Tuweze kuliokoa na kuweza kulisaidia. Lakini mwisho zaidi ni wapongeze wakuu wa mikoa, niwapongeze marasi katika ajenda nyingine tofauti ya lishe, lakini na mchango wake katika ajenda ya ujenzi wa hospitali za wilaya katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwapongeze sana. Niwapongeze kwa sababu tulipeana deadline. Tulikuwa na mpango wa miezi 17, miezi 18 ujenzi wa vituo vya afya. Japo nilikuwa sijawaambia kama ule mpango ulikuwa unaitwa 18 month program. Ule ni mpango wa miezi 18 ambao ulianza Desemba 2017 na kuishia Juni 2019. Ulikuwa ni mpango wa miezi 18. Mpango ule lengo letu lilikuwa ni yetu tufanye transformation kubwa ya ujenzi wa vituo vya afya. Tulikamilisha vituo vya afya 352. Hongereni sana viongozi, nyinyi mmefanya kazi kubwa. Haijawahi kutokea, ninyi ndio viongozi wa mfano wa kwanza kufanya mpango ule, lakini ilikuwa sijautangaza kama ni 18 months program. Lakini tulikuwa na mpango mwingine wa miezi 6. Mpango wa miezi 6 ni wa ujenzi wa hospitali za wilaya. Na nyinyi mnakumbuka kwamba miaka yote toka tunaanza historia hii ya nchi yetu hii, hospitali za wilaya ukiambiwa bajeti hata kuanza mtu ambaye anataka bilioni 6, bilioni 8. Bilioni 6, bilioni 8. Tulikuwa na mpango wa miezi 6. Na haijawahi kutokea zamani hata watu ukiwapa fedha unawapa fedha wajenge jengo lolote litakaa miaka mitatu, kiasi kwa halmashauri wanaombea pesa nini inavuka mwaka, hata wape bilioni 2 au hata wape bilioni 1, miaka mitatu kila mwaka wanaombea kazi yaishi. Lakini ninyi sasa hivi tumeanza trend mpya, time frame ya kufanya kazi ndani ya muda. Huu mpango wa hospitali tulianza, mpango huu ulikuwa mpango wa miezi 6. Na mpango huu lengo langu lianza mwezi Januari na kuishia mwezi wa 6. Lakini ninyi wote kwa kiwango kikubwa mlianza kujenga hospitali kuanzia mwezi wa pili. Approval zitoka mwezi wa pili. Na maana miezi yangu 6 ilianza mwezi wa pili na kuishia tarehe 30 mwezi wa ngapi? Wa 8. Tulikuwa katika video conference siku na wakuu wa mikoa katika kanda ya Ziwa tukijadili ajenda ya pamba. Na ninyi wengine mkisema mheshimiwa tuongeze mpaka mwezi tarehe 15. Lakini mimi ofisini kwangu mpango ule ulikuwa unaishia tarehe 30 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 8. Maana yake nini? Ndani ya miezi 6 tuwe tumekamilisha awamu ya kwanza wa ujenzi wa hospitali zote 67. Naomba niwapongeze wakuu wote wa mikoa na marasi. Mpaka leo hii ninapozungumza, leo ni tarehe 28, 24, ni siku 6 kabla hatujafika deadline ya miezi 6 tokea mwezi wa pili. Karibuni wilaya zote na mikoa yote. Ni bado halmashauri, bado hospitali 6 tu ambazo hazijafikia hayo malengo niliyoweka. Kwa hiyo karibuni hospitali 61 zote mmejitahidi, mmemiti deadline. Hongereni vizuri wakuu wa mikoa na marasi. Na maeneo hayo yaliyobaki ni kule Malinyi, Morogoro vijijini, pale Mlele, kule Busokelo na kule Wanging'ombe na Nguruwe. Lakini niwashukuru wote, maeneo hayo yote karibuni kwa kiwango kikubwa. Ninaamini hata ikifika tarehe 30 mwezi huu, karibu watu wote watakuwa wameshamaliza kupaua, wapo katika stage ya finishing. Kwa hiyo kwa ujumla ukiangalia katika overall performance, niwapongeze wote, mmetekeleza vizuri hii kazi ya Dr. John Pombe Magufuli. Haijawahi kutokea katika nchi yetu. Leo hii ukienda hata kwa watani wangu kule Wasukuma kule, nimeenda Itilima kule, nimekuta hospitali nzuri sana ya wilaya imejengwa. Ukienda kule Buchosa hospitali nzuri kweli. Ukienda mpaka kule Kyerwa ndani kule hospitali nzuri sana, huwezi kuamini. Ukienda hapa Bai utakuta hospitali nzuri kweli kweli, 1.5 billion, huwezi kuamini. Kwa hiyo ni wasifu ndugu zangu, mmesimamia kazi vizuri, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mmefanya kazi nzuri. Na trend hii tunaenda naye, tutakuja naomba niwaambie, hii ni faraja ya Mheshimiwa Rais, anataka wananchi wake aone wanapata afya bora. Na ndio maana mwaka huu tumeongeza tena milioni 500 katika kila ujenzi wa hospitali. Lengo milioni 500 kwa ajili ya kwenda kuongeza miundombinu mingine ya wodi mbalimbali katika hospitali zetu hizi. Lengo ni kwamba itapofika mwakani tuwe na Tanzania tofauti sana. Na kama hiyo haitoshi, Mheshimiwa Rais mwaka huu ameongeza fedha, tunaenda kujenga hospitali zingine 27 mpya. Lengo hii ni rekodi ya miaka miwili haijawahi kutokea. Miaka miwili hospitali 94 vis-a-vis hospitali 77 toka tunapata uhuru. Hongereni sana wakuu wa mikoa.
Lakini niagize waganga wakuu wa mikoa, mpo hapa. Kuna vituo vya afya vingine vilivyokamilika na vifaa tumeshapeleka, lakini bado vingine vifaa vimefungwa katika maboksi. Niagize itapofika tarehe 15 mwezi wa 9, nataka kusikia, sitaki kusikia kituo chochote cha afya ambayo kimekamilika na vifaa vimefika, bado vifaa viko store vimefungiwa katika maboksi. Hii ni kazi ya waganga wakuu wa mikoa. Hakikisheni kwamba mnahakikisha vifaa hivyo vinafungwa na vinaanza kutumika. Lakini hali kadhalika waganga wakuu wa mikoa, wekeni ubunifu mwingine kwamba inawezekana maeneo mengine tuna wataalamu wetu competence yake bado ni ndogo zaidi. Andaeni class program katika halmashauri zenu za wilaya. Chukueni wataalamu wetu, wataalamu wale mliokuwa nao. Mnaweza mkaweka hata kipindi cha wiki 2 katika hospitali ya wilaya, wafanye kazi kubwa ya mazoezi ya kufanya upasuaji katika hospitali ya wilaya, alafu mnawarudisha kule wakiwa na maarifa ya kutosha. Maana wengine inawezekana ni madaktari lakini bado ule uzoefu mkubwa, wengine tumewajilia juzi juzi, inawezekana hawana, unampa kituo peke yake, inawezekana anahofia kufanya hiyo kazi. Wachukueni, wekeni katika hospitali ya wilaya wote wale ambao naona kwamba hawa tunaandaa katika program maalum, program ya wiki 2, mama anakuja shughuli za upasuaji, madaktari pale 7 8 wanashughulika kwa pamoja. Inawezekana mkakuza maarifa haya makubwa zaidi, mkakuja vituo vyetu vyote tukawa na watu mahiri ambao wanafanya hii kazi nzuri. Tumieni ubunifu huo, waganga wetu wakuu wa mikoa, katika maeneo yenu, toeni maelekezo katika wilaya zenu, andaeni hizo program. Lengo kubwa tukiunganisha pamoja programu hii yetu ya afya, lakini ajenda ya lishe kwa pamoja, mwisho wa siku manake nini? Tutawasaidia wananchi wetu. Lakini taarifa imeonyesha hapa, bado katika vituo vyetu hata elimu ya lishe haitolewi ipasavyo. Tumeona hapa takwimu zinatuonyesha. Twendeni tukasimamie, hasa waganga wakuu wa mikoa na nyinyi maafisa lishe wa mikoa, hakikisheni kina mama wanapokuja kliniki lazima miongoni mwa ajenda kuwe na muda maalum wa kutoa darasa la lishe. Mtaweza kusaidia kwa kiwango kikubwa kuhakikisha kwamba tunatatua changamoto la udumavu katika maeneo yetu. Elimu tu, kwa sababu tatizo kubwa sana la udumavu ni tatizo la elimu. Na elimu hii haitaki sio masters ni hapana, kumpa mtu uelewa ale chakula cha aina gani kwa lengo kubwa kama kumsaidia mtoto ambaye aidha mama ni mjamzito ama mtoto ambaye yuko katika kipindi cha ukuaji. Ndugu zangu, mwisho wa siku niwaombe sana tuendelee kumwombea rais wetu kwa kazi kubwa anayofanya. Rais wetu, naomba niwaambie, niliwaambia juzi wenzetu, rais halali halali kwa ajili ya Watanzania. Tumuombee sana rais wetu. Lakini faraja kubwa ya kumwombea rais wetu ni sisi kufanya kazi sana kumsaidia Mheshimiwa Rais. Na kama ulivyosema hapa presentation na ambayo sio wote, wengine wana udumavu, sawa? Wengine hata kazi ya Mheshimiwa Rais anayofanya bado hawarecognize. Inawezekana ni nini? Ni udumavu. Kwa hiyo sisi ambao tunaona ni tuendelee kwanza kumsaidia Mheshimiwa Rais, sababu kuna watu wengine tusingine ni tatizo la udumavu tu, ndio maana wanashindwa ku appreciate hata kazi ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo sisi ambao tuna dhamana tuendelee kuifanya hii kazi kwa nguvu zote. Na ndio maana leo asubuhi nilikuwa nasikitika sana, nilikuwa napitia katika mtandao, nimeona mtu anafurahia sana ndege ya Tanzania imezuiwa huko Afrika Kusini. Yaani ni Mtanzania. Yaani unafikiria huyu Mtanzania kweli? Yaani anapeleka mitandao yote, hey, sasa mmeona. Unafikiria huyu kweli ni Mtanzania? Nikaona sasa, nikafikiria kumbe hapa, kumbe nikaona kumbe inawezekana ni tatizo la udumavu. Tuendelee kusonga mbele, tushirikiane kwa pamoja. Taifa letu hili linatuhitaji sisi sote kwa umoja wetu kuweza kulisaidia. Na naomba niwaambie, sisi naomba tuweke rekodi ya kwanza. Tulikuwa humu ndani tulijifungiwa wote. Tuchukue miaka yetu tuombe Mungu atukutanishe hivi hivi, huenda miaka 5 ijayo. Alafu tukutane katika miaka 5 ijayo. Tuseme haya tuliyasema siku moja pale ukumbi wa Hazina. Baada ya miaka 5 sasa tunaona swala la udumavu chini ya 20% Tanzania. Itakuwa ni outstanding performance haijawahi kutokea. Tupige makofi ya pamoja kipindi hicho, tuseme jamani tuliamua. Na mimi namuomba sana Mheshimiwa Rais. Kwanza nawaombea mimi nyinyi. Yaani mimi naomba Mheshimiwa Rais ikiwezekana humu asitoke mtu yoyote katika hii krimu. Yaani rais awaache tu, unless otherwise wengine waongeze tu vyeo sengine.
Lengo kubwa ni kwamba miaka hiyo ije twende naye, alafu tupime. Tuseme Mheshimiwa Rais tulitoka hapa pamoja, sasa tuko hapa pamoja. Na mimi naomba hata mtu akiwa muhenga au anataka kustaafu, twende naye tu. Lengo ni kwamba hii timu imeshatengenezwa nzuri. Timu hii nzuri, mwisho wa siku ni kwamba iende, kwa sababu binadamu hatukosi mapungufu jamani, Kila binadamu ana mapungufu. Lakini kwa kadri tunavyokutana kumbe tunaona kwamba kuna sehemu kuna gap, tunaliboresha zaidi, tunafanya vizuri. Mimi naamini kwa uelewa huu tuliokuwa nao sisi humu watu wa ndani, tukienda hivi pamoja, mimi naamini mabadiliko yatakuwa makubwa sana mbele ya safari, makubwa sana. Makubwa sana. Jamani, Mungu atubariki sana. Niwatakie safari njema wale ambao wataondoka na vyombo vya safari. Najua tukitoka hapo tunaenda mbali. Nendeni salama, Mungu atufikishe salama. Lakini kama tulivyosema jana, sasa tunaenda katika uchaguzi wa serikali za mitaa, na niwaombe kwamba twende tukafanye kazi, tupate serikali bora na viongozi vizuri wazuri ambao watakuja kusimamia swala zima la utekelezaji wa afua hizi zetu za lishe, na mwisho wa siku ni kwamba tupate Watanzania wasiokuwa na udumavu ndani ya nchi yetu. Lakini hata hivyo, wakuu wa mikoa, naombwa hapa kuna timu ya waandishi wa habari itaomba kufanya mahojiano na ninyi kwa ajili ya documentation fulani ambao wenyewe wataalamu wa habari wanajua nini cha kufanya. Lakini hata hivyo, wenzetu wa TCRA waliomba kuongea na wakuu wa mikoa hawa wanaosema watatu ili wajielewe. Kuna wakuu wa mikoa fulani wanataka, nadhani kutakuwa na mahojiano maalum ya hawa wakuu wa mikoa watatu. Naomba niwataje: mkuu wa mkoa wa Kigoma, mkuu wa mkoa wa Singida na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Wenzetu TCRA walikuwa wanataka kufanya kitu na nyinyi katika mikoa hiyo mitatu, lakini wale kwa mikoa mingine yote kwa ujumla wetu ni kwa ajili ya documentation fulani inaandaliwa maalum katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambayo itakuwa inatumika, lakini lazima kuna kauli za wakuu wa mikoa zinatakiwa zirekodiwe ndani ya dakika 1 mpaka dakika 2. Baada ya kusema haya, niwatakie kila laheri na niseme kwamba kikao kingine cha lishe tunatarajia kukifanya baada ya mwaka mmoja, wataalamu mlivyopendekeza. Basi katika mwaka huu tutakifanya baada ya mwaka mmoja, sio ndani ya miezi 6 tena, isipokuwa kule katika ngazi za chini hamasisheni kila wakati waweze kukutana mara kwa mara kufanya tathmini, lakini data correction na data recording ni jambo la msingi tuweze kupata kitu kilichokuwa sawa sawa katika mtandao wetu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, wabariki viongozi hawa, dumisha ajenda la lishe. Asante sana kunisikiliza.
Makofi tena mheshimiwa. Naomba tupigie makofi kwa Mheshimiwa Waziri wa Nchi. Asanteni sana. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa viongozi, naomba tukae. Naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mwanza kwa ajili ya neno la shukrani. Mheshimiwa Mongella, karibu sana. Anapomaliza Mheshimiwa Waziri wa Nchi, nitakuomba kwa ajili ya picha. Kwa hiyo tutaanza kwa utaratibu utakaoelekeza punde.
Mheshimiwa Suleiman Jafo, waziri wetu Ofisi ya Rais TAMISEMI, waheshimiwa wote meza kuu, wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa na wadau wote. Hakuna kubwa la kusema kwa sababu kila kitu kimeshasemwa. Kwanza tukushukuru sana kwa uongozi wako. Sisi tutaendelea, tunakuahidi kusimamia maelekezo na kuhakikisha kwamba malengo na yote ambayo tumeyaona hapa tunaenda kuyafanyia kazi. By nature kazi yetu sisi ni kwenda kufanya kazi, sio kuzungumza sana. Kwa hiyo tukuahidi chini ya uongozi wako tunaenda kuyasimamia haya yote. Baada ya kusema hayo, tuwashukuru sana wadau wa maendeleo. Tuendelee kushirikiana mikoani kwetu ili tuweze kufikia malengo haya. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais na viongozi wote. Asanteni.